Nyama choma pesa ingine inakuanga tamu ikiwa na ugali, ile ugali ya mluya ile imefinywa kabisa.
Nyama choma ya ng'ombe, mbuzi au kuku ni kitoweo maarufu sana katika nchi za Afrika Mashariki, hasa Kenya. Ukiwa mgeni nchini Kenya na uzuru jiji kuu Nairobi, ukiondoka bila kula nyama choma kwa ugali, utaambiwa ziara yako haijakamilika. Ni kama kuzuru jiji la Mombasa au Dar es Salaam bila kufika baharini. Jijini Nairobi, katika njia panda ya Kamakis, hili ni eneo ambalo katika miaka hivi karibuni limekuwa maarufu sana na kugeuka kuwa uwanja wa kuchoma na kula nyama. Lakini je, nyama choma huandaliwa vipi?
First of all tunapima pale kwa kilo, tunachoma direct, tunaingiza kwa maji ya chumvi, tunachoma. Customer akichagua kama hii, tunatandaza, inakuwa sawa. Tunafunga na foil kidogo, tunaweka hapa kama 15 minutes, inakuwa soft. After hapo tunaanza kuserve, tuna serve na ugali, kuna mokimo, kuna kachumbari, greens na pia supu, bone soup, alafu fries, chips.
Na kwa nini wateja wanapenda kula nyama choma kwa ugali?
Nyama choma pesa ingine inakuanga tamu ikiwa na ugali, ile ugali ya mluya ile imefinywa kabisa na imepikwa imeiva, alafu kachumbari ya pilipili na greens zile za kienyeji.
Nyama choma kwa ugali ni mlo ambao unasalia kuwa maarufu sana nchini Kenya kwa sababu ya bei nafuu, lakini ni chakula ambacho si tu kwamba kinapendwa na wenyeji, lakini pia wageni wanaozuru taifa hilo.